الإسلام والإيمان وعلى جناح السرعة، فهيا بنا إلى المحكمة العمرية العادلة لنستمع سويا إلى ما جرى في محكمة الفاروقية العادلة، حيث اشتكى رجل إلى أمير المؤمنين عملاق الأمة عملاق الإسلام وفاروق هذه الأمة سيدنا عمر ابن الخطاب رضي الله anhu وأرضاه عن عقوق ولده له. Ndugu zangu Waislamu, haraka kabisa tutoke hapa tulipo ndani ya Masjidul Ihsan, eneo hili la Temeke Veterinary, twende kwa pamoja katika mahakama kuu kabisa ya Uislamu, mahakama iliyojaa uadilifu wa hali ya juu chini ya jaji mkuu mwenye sifa za uadilifu duniani, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa pamoja twendeni ili tupate kuendelea kusikiliza kesi iliyokuwa ikiunguruma katika mahakama ya Sayyiduna Umar, makao makuu ya Uislamu, jiji la Mtume Muhammad, Al-Madinatul Munawwara. Baada ya mzazi mmoja wa kiume kumpandisha kizimbani mtoto wake wa kiume asiyezidi umri wa miaka 10, amempandisha katika mahakama ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akiwa ana malalamiko chungu nzima na mashtaka chungu nzima na kesi kadhaa ambayo ilikuwa ikimkabili mtoto wake huyo. Mzazi ametoa malalamiko juu ya mtoto wake ya kuwa hamsikilizi, hamtizami, hamheshimu, hamtii, hajui haki zake, bali anamchukulia mzazi wake sawa tu na mtu wa nje au rafiki yake, bali hata wakati mwingine anamvunjia heshima na kumuasi wazi wazi. Mashtaka yaliposomwa, mshtakiwa na mtuhumiwa ambaye ni mtoto mwenye umri usiyezidi miaka 10, hakimu na jaji mkuu katika Uislamu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimpa nafasi ya kujitetea. Famadha hadatha wa madha jara, kipi basi kilichotokea na yapi basi yaliyojiri? Wa madha ajaba alwaladu amama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi al-mahkama al-Muhammadiyya al-Umariyya fi al-Madinati al-Munawwara. Nini amejibu mtoto yule baada ya mzazi wake kusema yale aliyoyasema ndani ya mahakama ya Mtume Muhammad chini ya uongozi na jaji mkuu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah? Mtoto kabla ya kusema ndio Au hapana, kabla ya kukana au kukiri, alisema kwa kumwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, ya Amir al-Mu'minin, alaysa lilwaladi huququn ala abihi? Ewe Amirul Mu'minin, hivi mtoto hana haki zozote zile juu ya baba yake mzazi? Faqala Umaru bala. Umar amejibu amesema ndio, anazo haki zake ambazo anatakiwa mzazi awe mwenye kuzitimiza na kuzitekeleza kwa mtoto wake. Faqala alwaladu wama hiya ya amira almu'minin? Mtoto akasema ni zipi basi haki hizo ambazo mtoto anamdai baba yake mzazi? Faqala amirul mu'minin, akajibu amirul mu'minin Umar akasema, an yantaqiya ummahu wa an yuhassina ismahu wa an yuallimahu kitaba rabbih. Anasema haki zake kuu ni tatu. Haki ya kwanza kabisa, amchagulie mama mzazi aliyemwema kabla ya hata kumpata huyo mtoto, yani asije akaoa mwanamke wa mtaani asiyekuwa na hishma, asiyejua dini, mtoto wa barabarani. Hiyo itakuwa ni doa na dosari kwa mtoto au watoto watakaopatikana baada ya ndoa ile. Na haki ya pili akasema, wa an yuhassina isma, na ampe mtoto wake baada ya kumpata kwake jina lililo zuri kabisa. Na haki ya tatu akasema, wa an yuallimahu kitaba rabbihi, na ahakikishe ya kuwa anamsomesha kitabu cha Mola wake Qur'ani tukufu. Ndipo mtoto sasa akaanza na yeye kutoa utetezi wake mbele ya mahkama ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardahu. Faqala alwaladu ya amir almu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik. Akasema mtoto, ewe Amirul Mu'minin, hakika baba yangu huyu hajanitendea haki hata moja katika haki tatu hizi ulizozitaja. Kisha akafafanua akasema, amma ummi fa innaha kanat majusiya, ama mama yangu mzazi hakuwa Muislamu, bali baba huyu amezaa na mwanamke mmajusi, ndipo nikapatikana mimi mtoto. Wa amma ismi faqad sammani ju'lan, ay hayawanun aswad, ama jina langu ameniita ju'lan, maana yake mdudu mweusi. Wa amma kitabu rabbi lam yuallimni minhu harfan wahida, ama juu ya kitabu cha Mola wangu hivi hapa nilipo nina umri takriban miaka 10, hakuna ninalolijua katika kitabu cha Mola wangu, hakunisomesha hata herufi moja. Wenzangu wanashindana kuhifadhi juzuu 20 hadi 30, mimi alifu be Sijui. Jambo ambalo likampelekea Umar ibn al-Khattab kuchenji na kumgeuzia kibao yule mzazi. Faghadiba Umar ibn al-Khattab wa taghayyara lawnu wajhihi wa ahmarrat aynahu. Umar amekasirika, akaghadhibika, uso wake ukabadilika rangi, macho yake yakawa mwekundu. Akamgeukia mzazi yule akamwambia, aqaqta ibnaka qabla an yauqaka wa asata ilayhi qabla an yusia ilayka wa anta taji'u ilayya tashku uquqa ibnika. Anamwambia, kumbe sasa nimekwisha pata majibu sahihi, kumbe weye ndiye uliyeanza kumuasi mtoto wako kabla ya kukuasi, na weye ndiye uliyeanza kumtendea ubaya na kumkosea mtoto wako kabla ya kukutendea ubaya na kukukosea. Na hivi leo wewe ndiyo mkosaji, lakini unamgeuzia kibao na unakuja kwangu na kumpandisha katika mahakama yangu ili uweze kumshitaki mtoto wako. Ndugu zangu, habari hizi zilikuwa ni nzito sana, watu machozi yaliwatoka. Mzee alibadilika ndani ya mahakama ya Sayyiduna Umar. Alikuwa ni mtu mzima, lakini ghafla amejihisi kuwa mdogo kama piritoni au nukta ya kalamu. Ndio maana Ijumaa iliyopita nilikuambieni khutba yetu anwani yake msiishangae na msije mkaichukulia ni anwani iliyo rahisi rahisi, anwani isemayo kuwachagulia watoto majina yaliyo mazuri. Kwa pamoja tulisikia Allah akijisifu ndani ya Qur'ani katika Suratul A'raf akisema, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina yaliyo mazuri mazuri, basi muombeni kwa majina yake hayo. Majina mazuri ni sifa zilizo nzuri. Mtoto ukimwita jina lililo baya anaweza akawa vile vile ambavyo ulivyomwita. Ndugu zangu Waislamu, ndipo mzazi sasa anaanza kujirudi yale yanayowezekana kuyarekebisha, amefanya haraka kuyarekebisha, na mtoto kuondoa dukuduku katika nafsi yake, maana alibeba chuki dhidi ya baba yake mzazi, chuki ambazo alianza kuzipanda yeye mwenyewe mzazi kabla ya hata kumzaa mtoto wake huyo. Ikhwata alislami wal iman, laqad ghayyara nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama asma'an kathiratan min asma'i ashabi. Kwa hilo basi, mara kadhaa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amebadili na kubadilisha majina kadhaa ya masahaba zake. Jaa inda Abi Daud biraqam 4954. Pokea hadithi aliyoipokea alimamu Abu Daud katika sahihi yake, hadithi nambari 4954, anna rajulan kana yuqalu lahu Asram kana fi nafar alladhina ataw Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, masmuk? Qala Asram. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, bal anta Zur'a. Alimamu Abu Daud anasema kundi la watu ambao hawakuwa Waislamu katika mwaka wa 10 Wufud, misafara mbalimbali na ugeni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni walikuwa wakielekea katika mji wa imani, mji wa Mtume Muhammad, Madina al-Munawwara, kwenda kutamka shahada na kusilimu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika watu waliokwenda, Mtume alisikia mtu mmoja akiitwa jina gumu kidogo, akamuuliza masmuk. Hakutaka kukurupuka tu akahukumu kile alichokisikia, anataka ahakiki, hivi nilivyosikia ndivyo ilivyo? Hili jina ambalo nimelisikia ndilo analoitwa? Akamwambia masmuk, jina lako nani? Akasema Asram. Neno la Asram maana yake mkataji au kitu chenye kukata. Ukiliangalia sio jina la usalama, si jina la kiamani, si jina la kikheri, ni jina la kisharishari. Yaani kwa Uswahilini anaitwa chinja chinja, kata kata. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, jina sio zuri hili. Ndio wanawachuoni wakachukua istimbat, kwa nini Mtume alikuwa akibadilisha baadhi ya majina? Wakasema kwa sababu anaweza mtu akawa hivyo ambavyo alivyoitwa. Akamwambia bal anta Zur'a, bali wewe kuanzia leo nakuita jina la Zur'a. Na Zur'a maana yake ni aina fulani ya mazao na matunda, jina lililo zuri. Yaani leo kuna jina la kike limeenea katika mitaa yetu, msichana anaitwa Warda. Mtume sallallahu alayhi wasallam angelisikia jina hili asingelikataa. Kwa nini? Kwa sababu huyu chinja chinja kambadilisha kutoka chinja chinja kampa jina zuri miongoni mwa majina ya mazao na matunda, na Warda manake ua, kwa hiyo halina ubaya. Na leo nataka munielewe, msije mkasema Sheikh Kishki anataka majina yote ya Kibantu yabadilike yawe ya Kiarabu. Hapana, sikusudii hivyo. Yako majina mengine yanaitwa Kiswahili, maana yake sio mbaya. Mfano, mwanamke wa Kiislamu anaitwa Wema, sio mbaya, ni sawa na Kiarabu tutamwita Husna, au anaitwa Mwema, Hasna au Hasna. So, sio lazima tumwite Kiarabu, japo akipewa jina la Kiarabu ni bora zaidi na ni vizuri, kwa sababu ni lugha ya mtume wetu Muhammad. Au mtoto wako anaweza akapata baraka za Allah kwa sababu jina lake uliompa liliwahi kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu duniani, kinywa cha Mtume Muhammad. Lakini ukimwita mtoto wako si Wema, hawezi kuwa mwema. Hata Kiswahili si wema, manake nani sasa? Geuza shilingi upande wake, kama si wema ni ubaya. Kwa hiyo haya ndio majina ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyakataa. Al-Imamu al-Bukhari naye amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 6193 anna rajulan kana yuqalu lahu Hazan faqala lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallama masmuka faqala Haznun faqala lahu sallallahu alayhi wasallama bal anta sahlun. Famadha qala ar-rajulu wa madha ajab. Katika hadithi hii Mtume alimwona mtu siku moja wazazi wake wamempa jina wanamwita Haznun au Hazan, maana yake huzuni. Ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tujifakharishe kwa Uislamu kabla ya kujifakharisha kwa mataifa, makabila na koo zetu. Alislamu awalan. Mtoto leo anaitwa huzuni, Mtume likamchukiza hilo, Akamwambia, kuanzia leo nimekubadili jina, hautoitwa Huznun, wewe si huzuni, nitakuita Sahlun. Sahlun manake mwepesi. Hata ukimwita binti yako Furaha sio mbaya. Furaha, je, jambo la furaha, huenda iko siku akapata furaha katika maisha yake. Kwa hivyo si lazima tumuite kwa Kiarabu, japo Kiarabu ni bora zaidi, lakini katika lugha yetu ya Kiswahili tuchague majina pia yenye maana nzuri. Furaha Kiarabu chake farha, afrah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, jina la huzuni sio jina zuri, na kubadilisha nitakuita kuwa Sahlun, mwepesi. Asa Allah akakufanyia wepesi katika mambo yako. Lakini ukiitwa huzuni ukajifaharisha, bwana mimi ni mgumu, mimi wazazi wangu wameniita huzuni bwana, maisha haya mimi hata nisipofurahi poa tu, kwa sababu mimi huzuni, mimi sugu. Utakuwa sugu na utakuwa na huzuni milele na milele. Lakini cha ajabu bwana huzuni, kwa sababu jina limekwisha endana na yeye. Tazama kituko alichokifanya mbele ya Mtume Muhammad. Amethubutu kumrejeshea neno imamu wa manabii na mitume, raisi wa maraisi, kiumbe pekee aliyekamilika, mtetezi wa wanyonge na wenye madhambi siku ya Kiyama, Mtume Muhammad. Nini alisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma ya Rab. Famadha ajaba dhalika alwalad, amejibu nini kijana yule? Ni hapo kwa hapo akamjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ma ana bimughayir isman sammanihi abi, sikuwa mimi mwenye kubadili jina ambalo nimepewa na baba yangu mzazi. Tena ni mkavu kabisa, hata aibu hana, sura yake ni ngumu mbele ya Mtume Muhammad. Wazi wazi akamwambia hilo lisahau, siwezi kubadili jina ambalo nimepewa na baba yangu mzazi. Angalia, kama jina lako ni miongoni ya yale majina ambayo yanaleta tafsiri mbaya hata kwenye Kiswahili, kisha unaambiwa badili, unasema hapana, siwezi kubadili jina ambalo nimepewa na baba yangu mzazi. Ujue utakuwa umefanana kabisa kabisa na kijana yule. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamnyamazia. Ameona kwamba hana maadili, hajalelewa vizuri, hajui anazungumza na nani. Kitendo kile cha kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno ya kifedhuli yasiyo na maadili wala adabu wala heshima. Said ibn al-Musayyib anasema fama zalat fina alhuzunatu ila al-abadi. Anasema kuanzia siku ile, kuanzia jina yeye muhusika huzuni mpaka familia, hatukuacha kuwa wanyonge na wenye huzuni milele na milele. Rawi Katika Marawi anasema familia ile yote ilipata adhabu kwa sababu ya jina la mtoto wao, kisha adhabu ikasababishwa na usugu na utovu wa nidhamu wa mtoto yule. Akasema siwezi badili jina ambalo nimepewa na baba yangu mzazi. Kiongozi wa umma alinyamaza. Alikuwa na uwezo kusema tumkamate mweke ndani, hajawahi kumkamata Mtume Muhammad mtu akamweka ndani kisa amemkosea adabu. Wengi wajinga walimkosea adabu, lakini alikuwa akiwaacha, na kitendo cha kuwaacha kukawa ni msuto kwao, na baadaye wanarudi wanasilimu mbele yake sallallahu alayhi wasallam. Hii inanikumbusha yule kijana ambaye Mtume amemkuta anakula kwa mkono wa kushoto, akamwambia ni mkono wa shaitan, kula kwa mkono wa kulia. Akasema siwezi bwana. Akamwambia hautoweza, mkono umeparalyze mpaka anaingia kaburini, mkono wake mmoja haufanyi nguvu, hauna nguvu. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imekuja tena katika sahihu ya Abu Daud kwa nambari 4955 kutoka kwa Shuraih ibn Hani kutoka kwa baba yake, annahu lamma wafada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma'a qaumihi sami'ahum yuknunahu bi Abil Hakam. Shuraih anasema kundi lilipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyokwambieni, mwaka wa 10 ulikuwa ni mwaka ambao Mtume akipokea ugeni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, jambo ambalo lilimpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam hata baadhi ya shughuli zake muhimu katika da'wa aliweza kuyasimamisha kwa wakati fulani, mwaka wa 9 na mwaka wa 10. Ndugu zangu, akamsikia mtu mmoja akiitwa kunia yake, wakimuita Abal Hakam, baba wa hekima. Akamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia inna Allaha huwa al-hakam wa ilayhi al-hukm, hakika Allah ndiyo al-Hakam na hukumu zote ziko kwake. Falima tukna Abal Hakam, kwa nini wanakuita baba wa hekima wakati mwenye hekima kuliko wenye hekima ni Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia inna qaumi idha ikhtalafu fi shay'in atawni fahakamtu bainahum faradiya kila alfariqaini bihukmi. Anasema watu wangu wakipata mgogoro baina yao wanakimbilia kwangu, kisha ninahukumu na kutatua kesi zao, kisha kila mmoja huridhika na hukumu yangu. Ndipo akaamua kuniita Abal Hakam, baba wa hikma. Mtume akamwambia hasanun hadha, ni vizuri hivi unavyofanya kusuluhisha watu, lakini si zuri, sio vizuri we kupewa jina la Al-Hakam, kwa sababu ni sifa na ni jina miongoni mwa sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia fama laka min walad, huna mtoto? Akasema Shuraih ninao, kuna Shuraih na kuna Muslim na kuna Abdullah. Akamwambia faman akbaruhum, nani mkubwa wao wa kwanza kuzaliwa nani? Akamwambia Shuraih. Akamwambia fa anta Abu Shuraih, kuanzia leo uitwe Abu Shuraih, baba wa Shuraih, na sio Abal Hakam. Ndugu zangu, jina lake kabisa anaitwa Abu Lahab, jina lake kabisa anaitwa Abdul Uzza, lakini Qur'ani imemwita Abu Lahab. Haikutaka kumwita kwa lile jina zuri ambayo inabeba sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jahal, watu wake walipomwita Abal Hakam, baba wa hikma, Mtume akasema jina hili zuri hapasi kuwa na mtu kama huyu ambaye hata kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah hataki kabisa. Kwa hivyo akamwita Abu Jahal, baba wa ujinga. Wao wanamuita Abal Hakam, baba wa hekima. Mtume anamuita Abal Jahal, baba wa ujinga. Ndugu zangu, imekuja hadithi kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulichukulia jambo hili jambo la maskhara, wala hakulichukulia kisimpo sana suala la majina. Mpaka siku moja ilipokuja katika sahihi, alimuoa mke wake akiitwa Barra. Barra bisighatin mubalagha wa huwa min albir. Barra manake mwema sana, yani bora ingekuwa mwema tu, ni mwema sana. Mtume akaona ili jina litampa kibri mke wangu, na mwanadamu hayastahiki kuitwa au kujiita mimi ni mwema sana. Yani bora iwe sifa ya mtu anaitwa fulani, yani mtu anaitwa Ramadhan ibnu Shaaban, lakini watu wanamuita mcha Mungu, na sio jina la kuzaliwa kabisa. Babake mamake wanamuita mcha Mungu. Mtume angelifuta. Mtume akamuoa akamwambia, hapana, nakubadilisha jina, nitakuita Zainab. Ndio yule mkewe anaitwa Zainab bintu Jahash. Kabla hapo alikuwa anaitwa Barra bintu Jahash, yani ni jina kabisa. Lakini kama ni sifa, mtu anakuita fulani bwana ni mwema sana, yule ni mwema, mwema ikawa mwema. Fulani mcha Mungu sana, mcha Mungu, mcha Mungu, kawa ndo moja kwa moja mcha Mungu, si tatizo. Lakini liwe jina la kuzaliwa moja kwa moja anajipa ugarantii kwamba wewe ni mwema tena sana kabisa kupindukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabadili mpaka jina miongoni mwa majina ya wake zake. Hivi sasa, ili kuelekea ukingoni mwa khutba yangu, ninaomba nikupeni baadhi ya majina katika kujumuisha khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafuta na aliyakataa. Kwanza kabisa lile jina ambalo tumekwisha litaja hapo mbele, hapo nyuma, Asram, ikiwa na maana katakata au mkataji au chenye kukata. Lingine huznun, huzuni, akalibadili. Barra, mwema sana, mwema kupindukia, akambadilisha akamwita Zainab. Al-Asiya, maana katika hadithi ya Ibn Umar Ijumaa iliyopita alimuona binti moja, Mtume akamwambia unaitwa nani? Akasema Al-Asiya. Al-Asiya maana yake mwanamke mwenye kufanya maasi. Mtume akamwambia hapana, jina baya hilo, tutakuita Jamila. Sasa ukimwita mwanao Jamila, ujue neno la Jamila limekwisha pita katika kinywa kitukufu kitakatifu duniani, kinywa cha Mtume Muhammad. Sasa Al-Asiya ni aina swad. Ijumaa iliyopita kuna mtu kaniambia ina maana jina la Asia, sije wakawa watu umekuelewa vibaya. Nikasema nitaliweka wazi Ijumaa ya leo. Asia jina zuri miongoni mwa majina ya Kiislamu. Na huyo Bi Asia ni mwanamke aliyetajwa mpaka ndani ya Qur'ani, na aliolewa na Firaun kwa nguvu, na Mtume amesema atakuwa miongoni mwa wake zake siku ya Kiyama katika pepo ya Firdaus. Kwa yeye ni Asia, ni alifu yenye mada sin, ye na he, yani he ambayo ni ta marbuta, unapoisimamia inabadilika kuwa ni he. Asia, na sio Asia. Tofauti ndugu zangu, Asia ni sawa, hii ni Asia, mwenye kuasi. Akambadili akamwita jina la Jamila. Jina lingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu anaitwa Utla. Ikiwa kwa te Utla manake likizo, lakini ilikuwa kwa te Utla manake miongoni mwa aina za mashetani. Akaambia wewe sio shetani, wewe mtu. Akambadili jina. Pia aliwahi kumkuta mtu anaitwa Ash-Shaitan, shetani. Akamwambia hii jina sio zuri, akambadili jina. Aliwahi kumbadili mtu jina anaitwa Al-Hakam. Na Jumaa iliyopita nilikwambieni wako baadhi ya wanawachuoni wa tauhid wanasema majina haya ya Allah kumwita mtu kwa kuondoa alif na lam ya maarifa, kumwita Hakim, Aziz, Rahim, Karim. Wako waliosema si tatizo, isipokuwa ukianza na al tayari ile alif na lam ambayo ni maarifa yamwakilisha na kumjulisha sifa ile ni ya mmoja, na hakuna mmoja isipokuwa ni yule ambaye amenyanyua mbingu saba pasina nguzo.
Kwa hiyo Al-Hakam aliwahi kubadilisha. Aliwahi Mtume kumkuta mtu anaitwa Ghurab, kunguru, akambadili akamwambia hili jina sio zuri, akampa jina lingine. Aliwahi kumkuta mtu Mtume anaitwa Harb, vita, akamwambia hapana, nitakuita Asilm, amani, usalama. Tunaye imamu msaidizi wa msikiti huu anaitwa Amani, jina zuri hilo. Tungemuita vita, angetupiga vita pengine humu ndani. Tungembadilisha jina lenyewe tukamwita Asilm. Kwa hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Mwisho kabisa khutba yangu, aliwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kubadili jina la sahaba mkongwe kabisa katika masahaba zake, sahaba ambaye amesilimu mwaka wa 7 katika amu Khaybar, mwaka wa Khaybar, mwanzoni mwa mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Sahaba huyu maarufu sana kwa jina la Abu Huraira. Kabla ya kusilimu alikuwa akiitwa Abdu Shams, ikiwa na maana mja wa jua. Akabadili jina lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amemuita Abdurrahman. Alimamu Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Al-Isti'ab anasema wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kauli 30 juu ya usahihi wa jina la sahaba Abu Huraira baada ya kusilimu kwake. Wako waliosema Abdullah, wako waliosema kadha wa kadha, lakini Ibn Abdul Barr anasema jina sahihi ambalo ndio lenye nguvu na kauli sahihi, baada ya kusilimu Mtume ndiye aliyembadili jina lake la Abdu Shamsi, mja wa jua, na akamwita Abdurrahman, mja wa Rahman. Sahaba huyu jina lake kabla ya kusilimu Abdu Shams, baada ya kusilimu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, mwenye asili ya Yemen. Sahaba huyu nickname yake baada ya kusilimu, kunya yake aliitwa Abu Huraira. Na sababu ya kuitwa kwa jina la Abu Huraira kwa sababu alikuwa anakijipaka kidogodogo, alikuwa akikapenda sana na kukibeba kila wakati na akimtia humu. Hii inaitwa kam. Hii mkono wa kanzu ulikuwa ni mpana kidogo, kwa hiyo alikuwa akitembea naye muda wote katika nguo yake. Ndipo wakamwambia, amma kweli wewe ni baba wa paka. Huraira maana yake nini? Ni ismu tasghir ya hirru. Alhirru paka dume, alhirratu paka jike. Akiwa kijipaka, yani kadogodogo, kisha akawa dume, tunamuita katika lugha ya Kiarabu alhurairu, kijipaka kidogodogo lakini dume. Akiwa kijipaka kidogodogo lakini jike, tunasema huraira. Kwa hiyo alhirru paka dume, alhirratu paka jike, alhurairu kijipaka kidogodogo cha dume, alhirratu kijipaka kidogodogo cha jike. Uwingi sasa alhiraru. Kama ilivyo paka hana jina la alhirru peke yake. Alhirru, alhirratu, alhurairu, alhurairatu, alhiraru. Bali pia paka huitwa albisu, paka dume, albisatu, paka jike, albisas, mapaka wengi, alqittu, paka dume, alqittatu, paka jike, alqitatu, mapaka wengi, uwingi wa paka. Sasa sahaba huyu Siku moja aliwaambia masahaba, antum tusammunani bi Abi Huraira, nyinyi mnapenda kuniita mimi kwa jina la Abu Huraira, yani mnanidogesha. Yani Huraira manake ni ismu tasghir ya hirra, yani jina lililodogeshwa lililotokana na alhirratu, ikaja alhurairatu. Anasema nyinyi mnapenda kuniita mimi Alhuraira, walakinna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yusammini Aba Hir, lakini mtume alikuwa akipenda kuniita baba wa paka. Aba Hir manake paka kamili, yani sio kijipaka. Nyinyi mnaniita baba wa kijipaka, ndio maana ya Abu Huraira. Tena kijipaka chenyewe cha jike, lakini mtume alikuwa akiniita mimi Aba Hir, baba wa paka, na hakumwita Aba Hurairu, yani baba wa kijipaka cha dume. Mtume hakunidogesha kama nyinyi mnavyonidogesha. Mahalu shahid, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubadili majina mbalimbali ya masahaba zake na hata baadhi ya wakazi wake zake, aliwahi kubadili jina la sahaba huyu Abu Huraira baada ya kusilimu kutoka katika jina la Abdu Shamsin na akamuita Abdu Arrahman, kisha kwa ujumla wakampa jina la nickname au kunya yake Abu Huraira, ikiwa na maana baba wa paka. Wa akhiran walaysa akhiran, na mwisho ndugu zangu, japo si mwisho kabisa, khutba yangu nihitimishe kwa kusema ya kuwa tuitane majina yaliyo mazuri, na si vibaya na si utovu wa nidhamu mtu kubadili jina ambalo alipewa pengine na wazee wake katika zama hizo za nyuma, jina ambalo kwa sasa inaonekanika si jina zuri. Na tusibadili majina kwa kufata nyota, saatul khabar, kwa kupiga falaki. Maana huku Uswahilini siku hizi jina kibadilishwa, binti wa watu anabadilishwa kwa sababu watu wameenda kutazama nyota, na nyota inaonyesha ukimuoa kwa jina hili atakushika. Sasa mwanaume asiposhikwa na mkewe ashikwe na nani? Kwa hiyo jina ni kubwa, atakuzidi huyu. Kwa hiyo anadogeshwa. Yaani kama mtu Allah ndo kamuumba kuwa na nyota kali mfano, na kuwa na pawa na nuru fulani, basi ile nuru yake, pawa yake, vile alivyoumbiwa na Mola wake, anaweza akabadilishwa tu na mtu wa kawaida tu kwa sababu ya kuwa na kitabu cha Saatul Khabar. Niliwahi kuhudhuria mimi ndoa moja, naikumbuka mpaka leo sijasahau, maeneo ya Mtoni Kijichi. Nilialikwa tu kama mwalikwa. Binti anaitwa Fatima. Shekhe anamwambia kijana wa kiume anamwambia mkwe, yani wali, mwambie ninakuozesha binti yangu Fatima. Baba anatamka jina lingine. Kijana anasema bana baba samahani. Yani hapo hapo wanasemeshana, wameshikana mikono. Sio huyo niliyomposa mimi mchumba wangu. Mimi nimeposa Fatima. Yeye kijana anadhani baba anamchomekea anampa mtoto mwingine. Kumbe ni yule yule. Baba akatazama nyota akaamba jina la Fatima kubwa. Hawezi kukaa na huyo mume, hawezi kudumu, atarudi kwako akiwa mjane huyo. Ikawa ugomvi pale. Fatma sio Fatma. Mzee, kwani mwanao anaitwa nani? Fatma. Vipi leo unambadili? Ah, hawezi kumudu huyu. Jina lake kubwa huyu. Du. Allah tuongoze ya Rabbi. Kwa hivyo tuliangalie vizuri swala hili Waislamu, kwa sababu Mtume sala sallam kitendo cha kubadili majina mbalimbali si jambo la maskhara, ni jambo ambalo hasa ni la kisheria. Mwisho kabisa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwapa watu majina mazuri ameweka sunna watu wapeane kunya. Sijui kunya ndo tunaita nickname sasa hivi katika dunia sasa. Na kunya yani mtu kuitwa Abu fulani, baba wa fulani. Aisha hakuzaa na Mtume. Sema ya Rasulullah, wanawake wengi mama fulani, ummu fulani, mama fulani, mimi nitaitwa nani? Ndio Mungu kashaniandikia mimi nisizae na wewe. Akamwambia anti ummu Abdillah, kuanzia leo tutakuta na wewe ummu Abdillah. Kwa hata kama mtu hajazaa, hana mtoto, anaweza akajiita mimi ni abu fulani.
Hii ni sunna na ni heshima kabisa katika Uislamu. Kwa hiyo tuitane kwa nickname yaliyo mazuri na tusiitane katika majina ya alqab kama Qur'an ilivyokataza. Qur'an inasema wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina yaliyo mabaya kabisa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يا ربنا جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. من أراد بنا وبإسلامنا وبأهالينا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا. نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.